Lengo la kukutana ni kutaarifu vyombo vya habari ili muweze kutusaidia kuwafikishia wananchi kuhusu habari kwamba kuna juisi aina ya Ceres inayotokana na tunda aina ya apple au tufaa, kwamba lipo tangazo ambalo limetolewa kimsingi na mzalishaji mwenyewe. Yaani wazalishaji katika viwanda wanayo mifumo ya udhibiti. Sasa katika ile mifumo ya udhibiti, wazalishaji wana uwezo wa kutambua bidhaa kabla haijatoka au baada ya kutoka kama ilikuwa ina shida, na kuweza kuchukua hatua za kuirudisha isisambazwe. Kwa hiyo msingi wa taarifa ambazo zilionekana katika vyombo vya habari ni kimsingi ni hatua za mzalishaji mwenyewe kule Afrika Kusini za kutaarifu nchi wanachama wa COMESA ambao walisambaziwa, wafanyabiashara wao walinunua bidhaa kutoka kiwanda hicho, na nchi hizo ni Kenya, hizo nchi za DRC. Kwa hiyo Tanzania haipo kwenye huo ununuzi wa matoleo hayo ya juisi inayozungumziwa. Sasa lakini COMESA wanapotangaza lile tangazo la yule mzalishaji kwamba anaomba zile bidhaa alizozisambaza za matoleo ya kuanzia Juni 14 hadi 30 zirudishwe kiwandani, COMESA wanatumia mifumo ya kimataifa ambayo sisi kama mamlaka ya usalama wa chakula pia tunaitumia katika kazi zetu za kila siku katika kufuatilia mwenendo wa bidhaa za chakula duniani kwa kibiashara. Na huo mfumo unaitwa InfoSan. InfoSan tunasema ni mfumo mtandao wa kimataifa wa mamlaka za udhibiti wa usalama wa chakula. Maana ni kwamba kuna nchi karibu 186 ambazo zimeunganishwa katika huo mfumo wa InfoSan ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo hapa TBS, kwa sababu ya mamlaka yetu ya kudhibiti usalama wa chakula, tunaye afisa maalum ambaye katika kazi zake za kila siku moja ya kazi ni hiyo, kuingia katika huo mtandao wa kimataifa ambao kwa Kiingereza unaitwa International Food Safety Authorities Network au kwa kifupi InfoSan. Kwa hiyo yuko afisa hapa katika shirika ambaye kazi yake pamoja na kazi nyingine ni kuingia katika huo mtandao kufuatilia kwamba katika biashara duniani kuna bidhaa gani ambazo zimetangazwa kuwa zina matatizo ya kiusalama wa chakula. Kwa hiyo taarifa hizo zinazozungumzwa katika vyombo vya habari kimsingi TBS ilikuwa inazo tayari hata kabla hazijaanza kusambaa kupitia kwenye huo mtandao ambao uko chini ya Shirika la Kilimo Duniani na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo ni mtandao ambao mamlaka zetu zinazohusiana na usalama wa chakula katika kazi zetu za kila siku tunaupitia ili kufahamu bidhaa zinazokuja na zinazosambazwa duniani kama tayari zimetangazwa kuwa zina shida, ili tuweze kuchukua hatua kama zinaelekea katika nchi zetu. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo chimbuko la hii taarifa, TBS haikuanza kuchukua hatua kwa sababu ya vyombo vya habari vimetangaza. TBS ilianza kuchukua hatua kwa utaratibu wa huo wa kimataifa wa InfoSan. Na ndio maana baada ya kuwa wanahabari wameanza kufuatilia, tuliwapa taarifa kwamba tumeshaanza kufuatilia na tutatoa taarifa. Na tunashukuru baadhi ya vyombo vya habari vimetoa taarifa kwa usahihi, kwa maana ya kwamba tulichosema kwamba sisi tunafuatilia kwa sababu taarifa tunazo. Juisi zinazozungumziwa au matoleo ya juisi aina ya Ceres yanayozungumziwa kwamba yana hiyo sumu hayajaingia Tanzania. Sasa sisi kwa sababu ni kazi yetu ya kila siku, tutaendelea kuangalia kwamba mizigo inayoendelea kuingia kama ina sehemu ya hizo aina ya juisi au matoleo ya juisi ambayo yameshaongelewa kwamba yana shida, na kama yatakuwepo basi tutachukua hatua zinazostahili.
Katika ukaguzi tuliofanya, huyo msambazaji mkuu ameonyesha kwamba ana mzigo wa juisi unaotoka Afrika Kusini ambao alifanya manunuzi mwezi wa 8. Kwa hiyo mzigo huo tumekubaliana kwamba utakapoingia, kwa sababu taarifa zake tayari zipo na nyaraka zake tayari zipo, kwa hiyo shirika litauona huo mzigo utakapoingia, na kama zipo kuna matoleo hayo ambayo yanazungumzwa kwamba yana shida, basi hatua stahiki za kisheria dhidi ya hayo matoleo yanayokatazwa sasa kwamba kuna sumu, basi hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Sasa nifafanue kitu kingine hapa kwamba katika kufuatilia taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari yakiwemo magazeti, kumekuwa na mashaka kuhusu utendaji wa shirika baada ya mabadiliko ya sheria namba yaliyoletwa na sheria ya fedha namba 8 ya mwaka 2019, kwa ambayo sheria hii ilihamisha majukumu ya udhibiti wa usalama wa chakula na vipodozi kuja TBS kutoka iliyokuwa TFDA. Ninapenda kutaarifu umma wa Tanzania kuwa mabadiliko hayo ya sheria ya kuhamisha hayo majukumu kutoka iliyokuwa TFDA kuja TBS hayajaathiri udhibiti wa hizo bidhaa. Na hayajaathiri udhibiti wa hizo bidhaa kwa sababu hakuna kazi ya udhibiti ambayo ilikuwa inafanyika chini ya iliyokuwa TFDA ambayo hayafanyiki chini ya TBS kwa sheria mpya. Kwa hiyo majukumu yote yaliyokuwa yanafanywa na TFDA katika kudhibiti usalama wa chakula na katika kudhibiti usalama wa vipodozi.